Mimi nitakuwa tofauti na mashabiki wengi sana wa Simba. Unajua wengi wana mihemko, umeelewa? Kuona Yanga anashinda 5-5 basi wanataka na Simba nao ishinde 5-5. Leo tulianza vizuri dakika ya kwanza mpaka ya 20, umeelewa? Kitendo cha Inonga kuumia, kupata majeraha, wachezaji walitoka mchezoni. Ile ni hali ya kibinadamu, hata wewe uko kazini mwenzio amepata shida, lazima uwe na shaka huku unaendelea kufanya kazi. Umeelewa? Kwa Simba wamecheza vizuri, umeelewa? Kama sio kuumia Inonga watu tulikuwa tunapiga 8, umeelewa? Vizuri kabisa bila shida yoyote. Timu inacheza vizuri. Hizo kelele za kusema mwalimu hafai, mwalimu hafai huwa ni uongo na wengi wanatumwa. Umeelewa? Simba inacheza vizuri, kocha toka amefika hajawahi kupoteza mechi hata moja ya ligi. Leo unakujaje kuniambia kocha hafai? Umeelewa? Hawa ni Yanga wanamuogopa Robertinho kwamba akiondoka sisi tunaweza kufanya nini? Kufly. Na alishawaambia kwamba mimi Yanga hata nicheze nao mechi 10 hawanifungi mechi hata hii moja. Umeelewa?
Kwa hiyo kelele za kocha hafai zinatoka kwa Yanga.
Hizo kelele za kocha hafai, kuna watu wanatumwa kutoka upande wa pili. Mradi Robertinho aondoke, sio kwetu. Hakuna Simba mwenye akili timamu akakwambia Robertinho hafai. Mtu amekuja na mechi zote za ligi hajawahi kupoteza hata moja, ana sare moja. Unasemaje wewe ni mwalimu hafai? Tumlete mwalimu gani sasa? Leo wachezaji wametoka mchezoni baada ya mwenzao kuumia, umeelewa? Lakini dakika 20 za mwanzo zile tumecheza vizuri bila shida yoyote. Na tungepiga nyingi tu hawa. Sema basi tuwashukuru kumuumiza Inonga.
Asante.
Yeah.